Yes, I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vyedi kabisa. Niite Vida Mswahili, ukiniita Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Karibu tena Chimboni, sehemu ambapo tunajuzanaga stori nyingi sana ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu kadha wa kadha. Sasa unaambiwa Hamisa Mobetto, huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mwanamitindo. Tunafahamu kwamba kwenye masuala ya mitindo Hamisa hawezi kukuangusha, lakini ukija kwenye masuala ya muziki pia tunaona anafanya vizuri na hawezi kutuangusha kwa namna moja ama nyingine, japo tujamsikia kwa muda kidogo. Nini kimemkwamisha? Mimi na wewe tufahamu, yeye ndo msanii anajua changamoto ambazo anakutana nazo katika kazi yake hiyo. Sasa tunafahamu Hamisa Mobetto aliwahi kutoa ahadi siku ya harusi ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, harusi ambayo ilifanyika pale Warehouse Masaki. Ilikuwa bonge moja ya harusi, ilikuwa bonge moja ya tunaweza tukasema ni event, maana yake ilikuwa sio harusi ile, ilikuwa ni event, ilikuwa na vitu kibao sana. Sasa Hamisa Mobetto bwana aliweza kutoa ahadi, ilikuwa ni kama zawadi yake. Watu wengi waliweza kumwaga vibunda pale, kina Fred Vunjabei walikuwepo, kina Whozu, kina Mwijaku, watu wa kadha wa kadha walikuwepo pale kwenye ile harusi, waliweza kuhudhuria kwa sababu Jackie ni mtu wa watu na Rich pia ni mtu wa watu, kwa hiyo waliweza kuhudhuria pale. Sasa watu wengi walitoa zawadi zao, kila mtu alitoa kile ambacho ameweza kujaliwa. Hamisa yeye alisema kwamba ataweza kulipia school fees ya mtoto wa Wolper pamoja na Rich Mitindo ambaye tunamjua anafahamika kwa jina la Pascal, yani P. Sasa Hamisa aliitwa pale mbele na akatoa ahadi yake. Hebu tujikumbushe kidogo kile ambacho Hamisa aliweza kukiongea. Hiki hapa. Hiyo ni ahadi ya bidada Hamisa Mobetto, na aliweza kutoa hiyo ahadi siku ya harusi, siku ambapo Wolper pamoja na Rich Mitindo waliisimamisha Dar es Salaam, waliisimamisha Instagram, waliisimamisha Tanzania kwa muda kidogo, kwa sababu ilikuwa ni harusi ya aina yake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Hamisa Mobetto. Sasa leo ukipita kwenye ukurasa wa Wolper pale unaweza kukutana na moja ya picha ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Insta story, na aliposti vibunda vya fedha, umeelewa eh? Aliposti fedha pale, ukiziangalia unaweza kusema kama ni milioni 2 fulani hivi. Then aliandika, jamani, malipo ya P ya shule yameshaanza kulipwa, huku akaweka vimoji vya kucheka, thanks baby Hamisa, afu akamtagi Hamisa Mobetto na kuweka kimoji chekundu akasema naiona range. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujumbe ambao Wolper aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza baadhi ya mashabiki zake, baadhi ya watu ambao tumekuwa tukimfuatilia na sisi wambea wa mji, kwamba yale malipo ambayo Hamisa Mobetto aliweza kutoa ahadi bwana siku ya harusi tayari ameanza kukamilisha. Sasa nikaamua nipite kwenye peji na ya Hamisa Mobetto, je, nithibitishe kuna ukweli kwa haya ambayo yanaendelea au Mama P kaamua tu kumjaza Misa? Sasa nikapita kwenye ukurasa wa Hamisa Mobetto nikakutana naye pia ameweza kuichukua ile posti ambayo Jackie ameiposti na yeye pia akaiposti kwenye ukurasa wake. Na caption ile ile, ila ya Hamisa aliweka vimoji vya kucheka afu akasema na kulove. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa Hamisa, ila aliichukua ile ile picha ambayo Wolper aliiposti kwenye ukurasa wake na yeye akaiposti kwenye ukurasa wake huko huko Insta story. Kwa hiyo Hamisa atakuwa ameshukuru kwa kitu ambacho Wolper ameweza kumshukuru, kwa sababu unapotoa kitu mtu anaposhukuru huaga mtu anajisikia faraja. Kwa hiyo Hamisa naye pia ameonyesha kwamba kujisikia faraja na kitu ambacho Wolper ameweza kukionyesha mbele za watu, amedhihirisha kwamba jamani, kile ambacho Hamisa Mobetto alikizungumza siku moja, basi leo ameweza kukitendea haki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea bana. Hamisa Mobetto ameweza kutimiza ahadi yake. So wewe msikizi wangu, which your comment, ambayo weka comment yako hapo kupitia ukurasa wetu wa YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile habari za kila saa, kila dakika na kila sekunde. Kwa hiyo BONA hapa ndio nyumba ya habari, hapa ndo nyumbani, au sio? Usisahau kutufollow huko, lakini pia unaweza kunifollow mimi Mswahili Mswazi kule Instagram, najulikana kama Vida Mswahili, ukawa na wewe unazipata zile updates za kila saa, kila dakika na kila wakati. Ama nini? Niita VVIP San V Vida, mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla. Iko hivyo tu.
Yenu ni mimi hapa, hata sina maneno mengi sana zaidi ya kuwapa hongera ndugu zangu hapa Wolper na Rich, hongereni sana. Mimi sina maneno mengi na pia jamani sina hela nyingi, kwa hiyo zawadi yangu kwa wanandoa hapa ni Pia ameanza shule? P. Okay, kwa sababu mimi naamini kwamba kama zawadi nimepokea jamani nyingi, hela begi limejaa. So zawadi yangu mimi ni kwamba akirudi shule, school fees ya mwaka mmoja is on me na mdogo wake pia.
Ongeza mengi, ongeza makofi mengi mengi tafadhali.